Jeshi la Ulinzi la Israel mapema hii leo limetangaza kuwa limeanza operesheni ndogo ya ardhini dhidi ya Hezbollah katika eneo la magharibi kusini mwa Lebanon tangu jana. Operesheni ya ardhini ya Israel kusini mwa Lebanon ilianza tarehe 30 Septemba ikiwa imelenga upande wa mashariki mwa mpaka. IDF inasema ni mara ya kwanza kwa wanajeshi wa akiba wa IDF kutumika katika operesheni ya mapigano kusini mwa Lebanon. Wakati huo Hezbollah inasema ilirusha makombora zaidi kaskazini mwa Israel usiku kucha. Kundi hilo lililenga maeneo yenye makombora ya Israel huko Dishon na Dalton kaskazini mwa Israel, lakini pia ilirusha makombora kwenye mkusanyiko wa vikosi vya adui huko Yiron na makazi mengine kaskazini mwa Israel karibu na mpaka wa Lebanon. Hezbollah ililenga makazi ya Waisraeli magharibi zaidi, ilisema hayo kwenye mtandao wake wa Telegraph ya lugha ya Kiingereza. Israel imefanya sherehe ya kuwakumbuka wahanga wa mauaji ya watu na utekaji nyara uliofanyika na Hamas tarehe 7 Oktoba 2023, huku mapigano yakiendelea katika ukanda wa Gaza na Lebanon. Mwaka mmoja baada ya shambulio hilo ambalo lilishuhudia takriban ya watu 1200 wakiuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliapa kusitisha shambulio kama hilo kutokea tena, akisema vikosi vya kijeshi vya Israel vilikuwa vinabadilisha uhalisia wa hali na usalama wa eneo hilo. Hii ni Global TV, mimi ni Lulu Mpalanzi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.